Leo mechi ya Zanzibar naiombea mara tano yake.
Huwaogopi kabisa.
Vita ni kubwa, usione hivi, vita ni kubwa. Kumbuka mpaka kuna watu wengine wana Simba hawataki Simba iende.
Wana Simba tena mchungaji?
Kuna baadhi wanasema wengine hawataki Simba iende. Sio wataona uongozi umepata umaarufu. Ah, kumbe hujaelewa. Yaani kama Mangungu kitendo akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho, ataonekana hakuna kiongozi ambaye kupita Simba akafanya makubwa kama Mangungu. Sasa wewe maadui lazima wawepo, wewe hujajua kitu. Na msemaji, itaonekana msemaji wa Simba tokea Simba iungwa akaja kuja msemaji moja kwa moja akachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Sasa wanapenda? Hawezi kupenda. Kwa kuna maadui wengi wa mtu mmoja mmoja. Sasa mimi watu naunganisha na wagonganisha vichwa wale. Maadui wote naunganisha vichwa. Gonganisha wasio na maelewano. Kila wakipanga inashindikana ili Simba avuke. Maana yake mzigo uliopewa mimi ni mzito kuhakikisha Simba anavuka, anakwenda, anachukua ubingwa wa kombe la shirikisho. Bahati mbaya, bahati nzuri, mpaka sasa hivi nimefaulu. Bado hatua hizi mbili tulimaliza kazi. Kwa sasa hivi ni mwendo tu wa kuomba. Mchungaji kuomba, usiku kuomba. Mpaka sasa hivi mke wangu nimemwambia kaa pembeni. Mimi ni kuombea tu Simba. Yaani Simba kama wameniroga vile. Yaani naombea wao, tunaombea wao. Siombea hata mtu, naombea tu Simba, Simba, Simba. Simba, Simba, Simba. Namwombea nani msemaji wetu apate nguvu, benchi la ufundi lipate nguvu, wachezaji wapate nguvu, washabiki waipende timu yao, wanachama wawe na nguvu kuisaidia timu yao. Kwa hiyo nimeombea mpaka waandishi wa habari waipende Simba. Hey! Kazi si nyepesi. Kazi si nyepesi. Na unapozidi kwenda kwenye mafanikio na ugumu unazidi kufanya nini? Kuongezeka. Simba alipofikia hapa maadui yameongezeka. Na Mungu saidia, mechi imetolewa hapo taifa.
Nawaambia nini maadui wa Simba?
Maadui wa Simba, kila atakayegusa Simba mabaya yote atamrudia yeye. Wakifanya kwa siri Mungu atawaumbua. Tena wanaofanya kwa siri ndio Mungu ataumbua. Wabaya wote wa Simba Mungu atawaumbua. Maana Simba hii imepangwa ichukue ubingwa. Yoyote atakayezuia ubingwa, narudia tena, yoyote atakayezuia ubingwa akiwa Tanzania, akiwa South Africa, akiwa wapi, anaiombea mabaya Simba, mabaya yote amrudie yeye na kufa afe. Yoyote atakayezuia Simba isiende, anayefanya mambo kwa siri, anayefanya mambo ya shiriki ili Simba isiende, na kufa afe ili Simba ivuke. Yoyote anayezuia Simba isivuke na kufa afe. Nimetoa hiyo laana kuanzia leo. Yoyote atakayezuia Simba, atakayeenda kwa mganga aizuie, kwa mganga aizuie Simba isiende, atakufa yeye kuanzia leo. Simba ishapangwa ivuke. Vizuizi vyote havitatokea ndani ya Simba kuanzia leo, na watu wote waseme amen. Hii tunavuka.
Hatuishii hapa.
Hii hatuishii hapa. Ndio nasema hivi, hawa wanaoizuia Simba hawataishia hapa. Hey, hii hapa hatuishii hapa mpaka fainali. Hii hatuishii hapa mpaka ubingwa. Hii hatuishii hapa mpaka ubingwa mwaka huu hapa. Watu wamechizi, unaona mimi sio chizi. Mimi najua ninachokifanya. Ndio kwamba hivi Simba mpaka tuone imechukua ubingwa, mimi ndo nitapumzika mambo ya mpira. Mungu ni mwaminifu sana. Zanzibar lazima niende mapema.
Unaenda mchungaji?
Lazima, lazima. Lazima niivushe timu. Lazima. Nakwambia hivi Ijumaa niko kule.
Mbona mapema sana mchungaji?
Mapema sana naenda.
Mchezo Jumapili wewe unaingia Jumamosi.
Ya, nakuja Ijumaa kwa sababu moja ya msingi.
Ijumaa.
Ijumaa kitu ambacho naenda kukifanya ni kwenda kutega mitego yangu ile ile niliyoweka uwanja wa Taifa na ihamishia uwanja wa Amani.
Mitego gani mchungaji?
Ah, mitego mimi naijua, maombi. Maombi.
Wewe unaenda kwa ajili ya maombi.
Maombi. Mimi sasa hivi inabidi mechi hata kichezwa kwa kutokana na ugumu wa mechi. Mechi inachezwa kunaomba. Mechi inachezwa kunaomba. Mechi inachezwa kunaomba. Kwa hiyo sasa hivi siwezi kumwamini mtu yoyote. Mimi sasa hivi najiamini mimi mwenyewe. Mechi inachezwa kunaomba. Hali iliyopo sasa hivi ni kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo attention ni kubwa. Siamini mtu yoyote sasa hivi.
Kwa nini mchungaji?
Ni mimi najua mwenyewe. Sasa hivi simwamini hata mtu yoyote. Mpaka Simba achukue ubingwa.
Lakini Stellenbosch mpinzani wenu amemtoa Zamalek bingwa mtetezi mchungaji. Kuna wasiwasi na Stellenbosch?
Bwana kwanza huyu bwana huyu. Unajua jamaa wana asili ya kizungu. Watakutana na mambo ya Kiswahili. Mambo ya Kiswahili yapi? Sisi mambo yetu ya Kiswahili tuna tabia moja, kwanza kuipokea timu. Mbona tukishaipokea timu sehemu husika maombi yanaanza. Sasa wao mambo ya maombi hayapo. Sasa watashangaa, mambo gani ya maombi toka kanisani? Mimi ni mwendo wa maombi muda wote, na Simba ataenda kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika. Bahati mbaya, bahati nzuri, vyote nilivyosema hakuna hivyo ambavyo vimeharibika, vyote vimetimia.
Simba kufika nusu finali kombe la shirikisho, kombe la ndani la CRDB, Simba kuwa nafasi ya pili kombe la NBC, Simba kufika nusu finali kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna hata kimoja kilichopinda, vyote vinaenda sawa. Kwa hiyo nilichosema kabla ya makundi ni bora usajili tu, nikajua Simba atakuja kufanya vizuri. Na bahati mbaya mpaka sasa. Sasa kuna watu wana wasiwasi eti oh, Simba finali anacheza kaka. Na ubingwa anabeba. Wale watu ambao uwezo wao ulikuwa ni mkubwa ambao tungetishia wote wametoka. Mtu ambaye alikuwa tishio kwenye kundi letu alikuwa ni Zamalek. Mungu aturahisishie, Zamalek ametoka naye. Berkane kama tunavyomjua finali tunamfunga. Yule mwingine ambaye anacheza Berkane tumewahi kumfunga tena goli 2 Dar es Salaam bila washabiki. Ya. Kwa hiyo Simba kilichobaki ni nini? Ubingwa uko wazi.
Mchungaji, ukiangalia hizi timu ambazo zimeingia hatua ya nusu finali na ukiangalia ile CAF ranking kwa maana ya kwamba vilabu bora barani Afrika, mnyama Simba anaonekana mkubwa hapa. Ukiangalia mchungaji, kwa namna ambavyo timu zinavyocheza ambazo ziko hatua ya nusu finali, hakuna anaye kuogopesha mchungaji.
Hata kidogo.
Aidha ukutane na CS Constantine, RS Berkane, uko vizuri.
Yoyote kae kutana naye kwanza tayari tushakutana naye tukawafunga wote. Yaani hao tunaotegemea kucheza nao finali tayari tushakuwafunga wote. Bahati mbaya bahati nzuri hii timu ya South Africa katurahisishia mwendo kumtoa Zamalek. Zamalek hata kama ilikuwa mbovu haikutana na Simba na disi nyingine. Mwarabu na Simba ni shughuli kweli kweli. Kwa hiyo kwa ujumla mechi ya nusu finali Simba mwenyewe ashindwe kwenda nusu finali. Mechi iko wazi kabisa kabisa.
Pengine mchungaji, mchezo huu unapigwa Zanzibar, kutakuwa kuna wasiwasi wetu kwamba mnyama ameshauzoea uwanja wa Mkapa na anacheza nje ya Mkapa akapata matokeo.
Tena bahati nzuri ni kwamba afadhali tumetumia uwanja wa Amani. Uwanja wa Zanzibar wa Benjamin Mkapa, mikono ya watu ni mingi. Hapo Simba hapa kuvuka ingekuwa kazi. Ni Mungu, nakwambia kila kitu Mungu anatuvusha. Simba angecheza hapo Benjamin Mkapa, Simba asingevuka. Mimi niliona ile mechi na Masri. Mimi namaliza kuomba pale nilizimia. Kazi ilikuwa nzito. Kwa hiyo tungecheza hapo mikono hapo ilikuwa ni mingi mno. Lakini mechi imewekwa Zanzibar, mikono itapungua. Na inaweza isiwepo kabisa. Ndio maana kwamba hivi Simba atavuka kiurahisi zaidi akiwa Zanzibar kuliko kuwa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa mikono ya watu ni mingi, watu wanaoombea mabaya ni wengi, watu wa mipango mibaya pale ni wengi. Kwa hiyo Simba kuvuka ingekuwa ni kazi sana. Yeah.
Kwa maana hiyo mchungaji, unauhakikishia umma ya kwamba mchezo huu mnyama Simba anakwenda kupata ushindi
Simba anavuka. Wana Simba kokote walipo. Mimi nikisema kitu hakijawahi kupingwa. Nikisema kitu kinakuwa hivyo hivyo. Simba kama kwa avuki mimi nisingezungumza. Ningenyamaza kimya. Simba anavuka kwenda fainali. Na Simba ubingwa anachukua. Wana Simba wasio na wasiwasi. Mimi nikisema kitu kinakuwa. Yaani bado hawajaamini tu. Safari ya kuanzia makundi mpaka leo bado hawajaamini tu. Yaani vimebaki hatua mbili tu watu waamini. Yaani safari ni ndefu, tulikotoka ni mbali, tumefaulu. Safari hii ya hatua mbili ndio watu wanakuwa na hofu. Wasio na hofu walikotoka, wanakuwa na hofu kwa ajili ya safari ya dakika 10 tu. Yaani nusu saa umetumia. Nafasi ya dakika 45 nusu saa umetumia. Bao dakika 15, lakini bado watu wanakuwa na wasiwasi. Wasiwasi wa nini? Simba kavuka, Simba anachukua ubingwa. Kinachosubiriwa ni wakati ufike. Mimi nikisema kitu, mimi huwa naona, nishawaambia Simba ni bingwa. Hivi unaamini watu wa Yanga mpaka sasa hivi waamini?
bingwa kwa upande wa
Hawaamini kwamba Simba kuingia nusu, hawaamini kwanza. Kwa jinsi walivyotabiria, hata baadhi ya wachambuzi wa mpira na baadhi ya waandishi wa habari, Simba hawakuipa nafasi ya kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho au kufika nusu finali. Nafasi ya kwanza, kocha mpya. Huyu alikuwa kocha msaidizi. Kaja akapewa Simba kama head kocha, kaivusha Simba mpaka sasa hivi. CV kubwa ambayo kaipata Simba, CV kubwa ya mwalimu wa Simba kaipatia Simba. Yaani katengeneza CV. Siku ile wakati tunashangilia pale Simba kwenda nusu finali, yeye anashangilia kutengeneza CV na benchi la ufundi. Maana ametoka kule kama kocha asiyejulikana, kocha msaidizi, kaja Simba Sports kaivusha kwa miaka 32. Simba anaingia nusu finali. Ni miaka ya mtu mzima. Kwa hiyo wana Simba usikute mpaka leo wanasherehekea kwa sababu ni miaka mingi. Robo finali kacheza karibu 6, ameshindwa kwenda nusu finali. Kwa hiyo kitendo cha kuingia nusu finali, Simba kajitengenezea CV kubwa. Mbaya zaidi katika timu ambazo ni bora barani Afrika mpaka mida hii, timu 4 bora Simba yumo. Yeah.
mchungaji, una neno gani kwa wale mashabiki ambao wanasema kwamba mnyama Simba haendi kufuza? Walizungumza kwa habari ya Al Masry kwenye hatua ya robo finali kwamba Simba haiwezi kwenda nusu finali na imekwenda. Wanasema kwa sasa mwende finali, unawaambia nini?
Ni aibu.
Ni aibu kubwa. Na nikueleze kitu kingine. Simba baada ya fainali mitaa yote itabaki nyekundu na nyeupe, mitaa ya nchi nzima. Na baada ya hapo Simba akachukua ubingwa, mitaa ya nchi nzima watoto mdogo wote watavaa nguo nyekundu na nyeupe. Kwa sababu safari Simba tunachukua ubingwa tunauleta. Mbaya zaidi ambacho watu hawajui sasa hivi, Simba tutaenda kucheza kombe la dunia la vilabu. Si baada ya kuchukua ubingwa tunakucheza kombe la dunia la vilabu.
Kwa maana ya kwamba mwakani.
Tutabangwa Bayern Munich, Madrid, Simba Sports Club. Kwenye kundi wanavuka watu wawili kucheza fainali, nusu fainali kombe la dunia la vilabu. Kwa hiyo watakaoenda kule National atapangwa kundi lake, labda National atakutana labda na Bayern, labda atakutana na AC Milan, si umeelewa mpaka hapo? Inter Milan, Simba huko atapangwa na Bayern Munich, si umeelewa? Atapangwa labda na Liverpool, ndio makundi atakayopangwa. Kinachoumiza watu wa Yanga majani ya chai, kinachowaumiza hawa majani ya chai sio Simba kuchukua ubingwa kombe la shirikisho, washajua anachukua. Kitendo cha Simba kwenda kombe la dunia.
Hicho ndio kinachowaumiza
Sio timu namba 4 kwa ubora barani Afrika. Kwenye ranki mpaka mida hii Simba ni ya 4 kwa ubora barani Afrika. Ya 4 barani Afrika. Maana yake Simba akicheza fainali nafasi ya pili, akachukua ubingwa, sisi tunapumiliana na National. National juu, Simba chini. Simba juu, National iko chini. Alafu tutacheza mechi sisi na National na Simba. Ya bingwa kombe la shirikisho na bingwa kila bingwa. Tunacheza sisi. Lazima tucheze. Na tukicheza hapo kuna zawadi ziko hamo. Alafu tunaenda kombe la dunia. Kwa hiyo mwalimu wa Simba CV yake atakayotengeneza sio kufundisha tena hapa, kufundisha Ulaya. Bado hujanielewa bado.
Hebu rudia hapo
Bado hujanielewa. Kinachoumiza hawa watu wa majani ya chai, kinachowauma ni Simba kwenda kucheza kombe la dunia la mabara. Sio umeelewa mpaka hapo? Timu za Amerika Kusini, timu za Ulaya, timu za Afrika. Timu za Afrika zinazotoka Simba Sports Club from Tanzania, National kutoka Egypt. Sio umeelewa? Zinaenda timu tatu sio timu nne na Wydad na hizi. Sasa Wydad imekuwa ya 5, Simba ni ya 4. Maana yake kwenye finali Simba itakuwa ya pili. Kama itakuwa ya pili, Simba inaenda kucheza finali za mabara za kombe la dunia la mabara duniani. Kwa hiyo kinachouma Yanga sio kucheza finali au kuchukua ubingwa, kitendo cha Simba kucheza kombe la dunia. Mimi nauliza hawa wana Simba wanavyojua kutamba, wakina mchungaji watatambeje? Simeelewa? Kwa hiyo kuna vizuizi vingi ambavyo sasa hivi vipo, ambavyo inabidi mimi sasa hivi mimi mpaka unavyoniona sijala. Mimi ni mwendo wa kuomba na kufunga. Mwendo wa kuomba mpaka Jumapili nahisi hapa nitakuwa nimebaki hivi. Nitakuwa nimekonda sana.
kwa ajili ya Simba.
Kwa sababu Ahmed Ally akasema tuombe mara tatu yake. Tuliomba mara moja, tuombe mara tatu yake. Kwa hiyo mimi nimeomba mara tano yake. Mimi muda wote nilikuta mimi naomba tu. Simba shinde, Simba shinde, Simba shinde, Simba. Kama ulivyoona uwanjani pale. Nilikuwa nafuta penalty, nafuta penalty.
Bwana nilikuona ile.
Nafuta penalty, nafuta penalty. Hii penalty ya Kibu ingie. Maana Kibu ana tabia kupaisha, lakini ile penalty unaishusha ile. Inaingia kimo hiki. Mungu saidia, Mungu saidia, Mungu saidia. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nilikuwa nasema hivyo hivyo. Penalty ile ingie ya Kibu. Penalty ya Kibu ingie, inaingia. Haya, wanakuja Waarabu wao. Naifuta penalty hiyo. Naifuta kwa jina la Yesu. Naifuta kwa jina la Yesu. Naifuta, naifuta, inapotea. Kama unaona ile clip. Kazi yangu ndio ile. Nilisema juu ya bomba peke yangu. Watu washachoka, washaona penalty. Wakasema penalty hazina mwenyewe. Mimi nikamwambia msione wasiwasi. Mungu wetu anaweza. Mungu hajawahi kushindwa. Angalia tena sasa hivi penalty zote zinaingia. Watu wakasema haiwezekani, nikamwambia subirini. Muone sasa. Nafuta, nafuta penalty hiyo. Nafuta tena ya Mwarabu. Nafuta, nafuta, inafutika. Yakibu ingia, ingia kwa jina la Yesu. Ingia kwa jina la Yesu, inaingia. Hakuna siku ambayo nilikuwa na furaha. Mungu alinijibu live. Live alijibu Mungu live uwanjani pale. Maana tulimtegemea yeye. Alafu muda wa penalty nikagundua watu wote walipiga magoti. Ahmed analia, hawa wanapiga magoti, hawa wanaomba, hawa wamesujudu, hawa wamefanya hivi. Huku nako mchungaji anafuta, anafuta. Wewe, Mungu alikuwa lazima asimame na sisi.